Ndio,
Nchi kufunguka ilikuwa imefungwa wapi? Hilo ni swali very paramount.
ndio,
Ilikuwa imefungwa wapi? Na kuanzia tumepata uhuru mpaka hapo ilipokuwa imefungwa, ni wapi ilikuwa imefunguka kwa kiwango cha kusema kwamba nchi ilikuwa bora na salama kiuchumi, na sasa nchi ikafungwa na sasa inafunguka? Tatizo kubwa linalofanywa nchini na hasa na viongozi wa serikali ni kumeasure standard ya watu ama ya nchi ama ya uchumi kwa kuangalia sio kwa ndoto, sio kwa dream ilionayo nchi. Yaani Tanzania, nafikiri leadership ya CCM haijui ni wapi inataka kuifikisha society. Kwa kama hawajui ni wapi wanataka kuifikisha society, hawana kipimo cha kujua wametoka wapi, wamefika wapi, wanakwenda wapi, kwa sababu hata huko kufungwa, kama ilikuwa nchi imefungwa na sasa inafunguka, hayo mafanikio kabla haijafungwa yako wapi? Yaani unaweza ukacelebrate mafanikio gani Tanzania kabla nchi haijafungwa? Sasa kwa sababu huwezi kucelebrate au mafanikio, na ukiya celebrate utaya celebrate kwa sababu ya mediocre thinking zeni mbwembwe ambazo zimekuwepo siku za nyuma zilipokosa momentum na baadaye nchi ilionekana imefungwa. Sasa mnasema nchi imefunguka, kwamba nchi imefunguka. Nchi inafunguliwa na nini? Na watalii kuja. Amini utalii unaoonekana sasa ni booking. Asilimia kubwa ni watu waliokuwa wamefanya booking kipindi cha COVID. Actually kimsingi hakuna watu wanasafa sasa hivi kama tours operator. Sub tours operator wengi walilipwa hela siku za nyuma. Unaongelea dunia ilikuwa imefungwa kwa miaka miwili mitatu kwa sababu ya COVID, na watalii wengi ni Westerners. Sasa dunia ilipo, unakumbuka Maria, mimi navyobuku utalii kwa kampuni labda tuseme ya Maria Tours Company Limited ya Arusha, mimi nalipia booking zangu in advance, nasema nitakuja Arusha Tanzania.
ndio, ndio.
Kwa hiyo wewe Maria nakupeleke, unakutumia pesa, nakutumia booking yangu in advance, alafu wewe unanicharge, naambia bana, safari yako ya kutoka Arusha kwenda Ngorongoro kwenda Manyara, zeni ni kurudisha Arusha mjini, upande ndege Precision, urudi Zanzibar, ukae bichi siku 3, nikupakize KLM Zanzibar, nikurudishe Europe, labda itacost dola 10,000. Sasa wakati wa COVID ya kwanza na COVID ya pili na COVID ya tatu, watu wengi walikuwa wamelipia utalii ambao ukuaji wake ulikuwa ni normal. Baada ya COVID kutangazwa kwamba na dunia kuweka restriction mandatory, maanake ni kwamba zile booking watu walikuwa wameshapokea fedha zimeshalipiwa. Kwa mfano Maria, ukisema utakuja Arusha, mimi nakuja Arusha, Maria Tours, wewe ndo ukawa unashughulika na safari yangu, maanake mimi nikupelekea dola 10,000, wewe labda unajua Arusha nitalala usiku mmoja, wewe utapeleka dola 250 Kibo Palace. Unajua Serengeti utalala usiku mbili, labda utapeleka Serena Serengeti dola 500. Unajua labda nitakula chakula wapi, nitakodisha gari wapi. Kwa hiyo wewe na wewe ulivyopokea booking yangu, zile hela ulizicirculate kwenye services. Sasa ghafla ule utalii ukawa umefungwa kwa sababu ya COVID. Hata baadhi ya hatua ya kwanza ya COVID kufunguka, bado watu wale wengine waliooga, waliopoteza familia ama waliopoteza kazi ama walikuwa wanafanya follow up na habari, bado walikuwa wako na wasiwasi Kwamba pengine huu mlipuko unaweza ukatokea, kwa sababu nakumbuka nchi kadhaa zilikuwa bado zinatoa zile alati mbalimbali kuhusu mataifa ya Afrika jinsi ambavyo walikuwa wanajaribu kucombat nini ugonjwa wa corona.
Ndio.
Sasa influx unaoiona actually ni influx sio ya watalii wengi wapya, ni wale watu waliokuwa wa booking zao zimeshalipiwa 2 years, 1 year, 3 years ago. Sasa wanakuja sasa kuspendi utalii ambao ulikuwa ufanyike miaka mitatu nyuma. Kwa hiyo kama kuna influx yoyote unaiona ni combination ya watalii waliokuwa waje Tanzania mwaka 2000 pengine na 21, 20 na 22, labda na 20 mwishoni mwishoni pale. Sasa hawa wote ndo unaona hizi sama huku sasa ndo wanakuja, na ndio sababu kama kuna watu wanapata tabu sasa hivi, mimi naongea na watu wa Arusha, ni watu wa utalii, kwa sababu inabidi wakakope. Yaani kuna baadhi ya matumizi, zile pesa nyingine zilikuja, wale walivyo cancel wakasema tunasogeza tarehe mbele, hawa unakupa wengine wana mikopo benki. Kwa vile wana mikopo benki, yale marejesho ya kila mwezi ya kusimama, alienda kuadjust tu labda mkopo wake alikuwa ulipe ndani ya miaka 5, labda ataupeleka mkopo miaka 10. Na kumbuka ukiadjust mkopo ukapeleka umri wa mkopo kuwa mrefu, kumbuka interest inaongezeka. Kwa maana yake una makampuni ya utalii ambao interest zimeongezeka, una makampuni ya utalii ambao sasa hivi wanakopa pesa kwenye vyanzo vingine ili kuweza kuhudumia safari ambazo zilishatumika, zilishalipiwa miaka 2, miaka 3 iliyopita. Sasa athari yake ni nini? Athari yake ni kwamba hawa watu kama bado wanatembea na madeni ya mabenki na wanakopa kwa ajili ya kuhudumia safari, na wakati huo wanaendelea kufanya marketing labda ya safari nyingine kwa ajili ya kuona lini watacompensate, inaweza ikawachukua miaka 3, miaka 4, miaka 5 kwa kampuni ndogo kuweza kustabilize. Kwa influx kama iko, kwa sababu sioni kama iko, mnachokiona ni kitu cha kawaida sana wakati wa high season kwa Arusha na Kilimanjaro. Nachokiona kama kipo ni kwamba ni kwa sababu, na ndio maana ukitaka kujua ili jambo sio genuine, I mean, why do you have to, kwa nini unali explore sana?
Ndio. Mm.
Yani kwa nini ni dili? Yani ni nani kwa mfano alikuwa uwanja wa ndege akanoti ile ni issue? Yani huyo ni nani alikuwa pale uwanja wa ndege akanoti ile ni issue? Yani akanoti that was an issue. Nani alikuwa pale saa hiyo? Maanake ni kwamba wana ni strategy ya kupeleka matumaini kwamba things are moving, lakini ukweli na kama unaweza ukawa umefanya umezindua sinema miezi 3 4 iliyopita, alafu impact yake ya utalii ikawa sasa, yani to be honest kabisa kibiashara, to be honest kabisa kibiashara, yani kwamba unakwenda YouTube una video ambayo haijaangaliwa na watu 100,000 alafu ina impact ya watu milioni 1. Yeah, how comes? Nataka tuongee kibiashara kabisa, tuongee kibiashara kwa sababu unajua kinacho pull crowd numbers ni numbers. Kwa mfano umerusha kitu chako kimepata attention ya watu bilioni 1 duniani, utasema hivi 1% ya watu bilioni 1 wakirespondi ni watu milioni 10. Sasa una kitu chako ni watu milioni 10, 0.5% ya watu bilioni 1 sasa umerusha video yako ama sinema yako, response yake imekuwa watu 5,000 kwa mfano, 1% ya watu 5,000 ni watu 5.
Ndio. Yes.
Sasa hiyo impact calculation ya hiyo impact unaifanyia wapi? Unapoona kwa mfano Maria, huku makampuni makubwa kama let's say Nike wanamchukua mfano Tiger Woods kwenye golf au McIlroy, ni kwamba wanaona impact yake na followers wake, sio kwamba at least vaa t-shirt ya Nike wakati anakwenda kuhit ile golf ball, maanake ni kwamba watu watakaokuwa kwenye TV at that time, labda kutakuwa dunia watu bilioni 1 watakuwa wanaangalia labda watakuwa wanaangalia labda tournament kati ya Tiger Woods labda na wachezaji wengine.
Ndio. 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 Mhm.
Sasa kinachouzwa pale huwa kinauzwa ile time kwamba hii air time hii watu milioni 1 watakuwa wakimwangalia Tiger Woods, watu milioni 1 watakuwa wanamwangalia Mike Jordan, au watu milioni 1. Ile ndio huwa inauzwa ile, kwa sababu ile Unasema watu milioni 1 katika watu bilioni 1, watu 1% wakivutiwa na t-shirt aliyovaa Tiger Woods wakaenda dukani kutafuta t-shirt ya Nike, maana yake kiwanda kitakuwa kimetengeneza zaidi ya marketing ya t-shirt milioni 100 kwa second on television. Sasa nikuuliza Maria, wewe na wewe ni mtu wa media strategist, fanya calculation, nikaiangalia, tuseme tukubali kwamba tunakubali kwamba wamefanya kitu cha maana, tukubali.
Ndio.
Ukifanya strategy ukaangalia Royal Tour kwenye YouTube ambapo ulitegemea iwe na impact kubwa kuliko mahali popote. Sijaona mimi sinema zozote duniani zikionyesha filamu hiyo, kumbi zozote duniani kubwa zikionyesha filamu hiyo. Kunaweza kuwa kuna impact ambao hii ambao wanataka kuonyesha kwamba ndio imesababisha na hii movement unaiona sasa. Nikuulize kama mtu wa media strategy,
Hapana, hamna justification.
Hakuna justification. Sasa kuna shida kubwa sana ya kutaka na hii ni hatari kwa sababu hauwezi kujenga nchi bila honesty. Yaani viongozi wa serikali wanapaswa kuwa waadilifu na waaminifu na wakweli, close to God, close to God, kwa sababu hakuna namna unaweza ukabuild strength ya nchi yako bila kujenga culture ya truth na honesty. Sasa kama hii haipo, alafu mnataka kutengeneza data ama strategy ya kuonesha kwamba mambo ni mazuri, mtaani issues zitakataa. Sri Lanka mpaka wanaishiwa mafuta, rais alikuwa anasema mambo yako okay, uchumi uko okay. Zimbabwe mpaka inakwenda inakosa fedha, you remember Maria, Zimbabwe mpaka inakwenda inakosa fedha, bado ZANU-PF walikuwa wanafanya propaganda, walikuwa wanafanya propaganda, uchumi uko sawa sawa, hali iko sawa sawa.
Sana sana,
Mimi nakumbuka situation Zimbabwe imeanza kuwa worse. Mimi nilienda Zimbabwe kufanya biashara karatasi, nimeenda Zimbabwe, unaanza kunotice restaurant moja imefungwa, hotel ulikuwa unafikia imefungwa, unakuta KFC ilikuwa hapa imefungwa, wameandika close for renovation. Ikawa inaonekana kama ni mzaa, ni mzaa, ni mzaa. Baada ya miaka kadhaa, watu waliokwenda Harare recent watakwambia Harare ambayo ilikuwa ni best, Zimbabwe ilikuwa one of the best city in the world, not only in Africa. Zimbabwe, Harare ikaanza kuwa chafu, maisha yakaanza kuwa mabaya, Wazimbabwe wakaanza kuondoka nchini, wakawa sasa wakimbii tu siasa, wanakimbia na maisha magumu. Sasa uzuri wa Zimbabwe na Watanzania wajue, acha wasikie kwa makini sana Watanzania. Uzuri wa Zimbabwe wakati hali imekuwa mbaya, asilimia 80, 90 mpaka 100 ya Wazimbabwe wanaongea fluent English. Kwa Wazimbabwe walipokuwa kwa hiyo Zimbabwe wanasema kwamba ni nchi ambayo watu walianza kuondoka, wachache wale ambao wana CV nzuri wakaja nchi za Afrika Mashariki.
kweli.
Unajua Maria, hapo Tanzania penyewe mameneja wakurugenzi kweli wengi sana wa benki walikuwa ni wa Zimbabwe, wakaenda South Africa, wengi sana walikuwa ni wa Zimbabwe, wakaenda South Africa, wakaenda Uganda, wakaenda Rwanda, wengine wakaenda Uingereza, Marekani, Zimbabwe, wakatawanyika kila mahali.
Ndio, ndio, wa benki, yeah.
Sasa Zimbabwe
Hata hizi international organizations na banks nyingi sana.
wengi ni wa Zimbabwe.
Ndio.
Kwa Zimbabwe wakaanza kufeed nchi yao kwa kutumia remittance. Kwa baba na mama, mama mke anabaki nyumbani na watoto, baba anakwenda kuhangaika, anatuma pesa kwa Western Union. Unakumbuka wakati fulani tena ikaja vikwazo, ukawa unaweza ukapokea pesa tu ukiwa Zimbabwe, lakini huwezi kutoa pesa. Zimbabwe hali mpaka leo unafahamu ilivyo. Zimbabwe ekonomi yake imekuwa ni mbaya sana. Zimbabwe ilikuwa ina feed almost Africa. Zimbabwe ilikuwa ina feed Africa, lakini kulikuwa na propaganda. Hali inakuwa mbaya, kuna propaganda. ZANU-PF wanatoka, wanasema propaganda za uchumi, watu wa serikali wanatoka. Leo Zimbabwe wana hali mbaya sana, hawana hata currency. Unakumbuka kuna wakati ulikuwa ukiingia supermarket kulikuwa mpaka na noti ya dola bilioni 1. Wakati kuna wakati zim 8 ama zim 16 ilikuwa ni dola 1 ya Kimarekani. Ulikuwa ukifika boda unataka kwenda Zimbabwe, unafanyiwa check up, utafikiri unataka kwenda US. Unaulizwa mpaka pocket money itatosha kusurvive siku ngapi Harare, Zimbabwe. Unaulizwa mpaka address, post code unaokwenda Zimbabwe. Lakini sasa hivi Zimbabwe unaweza ukaenda bila passport, hakuna anayekuuliza kwa sababu at least wanajua unaweza ukaenda kule ukawachata dola 10. Lakini ni propaganda za maisha, ni propaganda za kiuchumi zilizokuwa zinafanywa zidi, yani uhalisia. Huwezi kufake economy afu ukafikiri nchi yako itakuwa stable, utaingia kwenye riot tu. Sasa angalia sasa hivi kwa mfano, unaangalia nyumbani, Wanasema uchumi unakuwa. Pokea simu 10 za watu wa nyumbani, simu 9 watu wanalia. Wafanyabiashara wanakuambia at least tunachokiona ni kwamba angalau tunachokiona ni tofauti na wakati uliopita kidogo sana, lakini ukweli hakuna mzunguko. Hakuna mzunguko kwa sababu hakuna mzunguko kwa sababu gani? Amesema hapa mtu mmoja, purchasing power imedecline. Kama mimi ulinilipa mshahara wa 150,000 miaka 10 iliyopita, wakati sukari ilikuwa shilingi 500, leo nanilipa mshahara wa 160,000, sukari kilo moja shilingi 3,000. Maana yake mimi ninaanza ku minimize cost zangu of cost of living, naanza ku minimize cost of living, naanza kwenda kwenye vitu basic tu. Na ukiona katika taifa watu wanaanza kwenda kwenye vitu basic tu, yani ni utility, ni bili labda ya maji, labda chai, na chai saa ingine inatolewa inakuwa sio basic, chakula cha mchana, chakula cha usiku, labda na vitu vya shule, baadhi unaanza compromise. Maana yake ni kwamba hiyo nchi lazima itakwenda flat, kwa sababu kinachofanya nchi iwe vibe ni hype, spending power, spending confidence. Sasa huwezi kuwa na spending confidence katika taifa ambalo mifumo imejaa bureaucracy. Mimi nitakutolea mfano Maria, mwaka 2000 na ngapi na miaka nyuma, wakati Jakaya bado yuko, Jakaya yuko rais, hapana, alikuwa ameshaingia Magufuli. No, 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 mwaka wa mwisho wa Jakaya, miaka moja 2000 na nafikiri 14,
Ndio.
alikuja South Africa mmoja Arusha, amepata taarifa zangu akanitafuta. Mzungu alikuwa na miaka kama 80 na mke wake, billionaires hawa wanataka wanahisi maisha yao yanafika ukingoni, lakini wanataka ku pay back to the world na wanataka kutengeneza kutransform maisha ya watu, lakini kwenye mambo ya urbanization, nyumba. Akaletwa kwangu. Walipoletwa kwangu, nikaenda kutembelea kata moja inaitwa kata Daraja Mbili, kwa sababu ni squatters kweli kweli. Daraja Mbili na Unga Limited. Diwani wa Daraja Mbili alikuwa ni diwani wa chama chetu, na kwa hiyo nikaenda, wakawa na plani nzuri sana ya kutransform Daraja Mbili. Baadaye wakawa na wakati wako na watu wao wanajadili kuhusu mambo ya system za mambo ya gesi na maji, wakasema maji tutapata hapa hapa na nini, watu wao wataalamu. Tukasema tutengeneze mpango wenye vitu wa serikali ya mitaa wakae na wananchi, tutafute maeneo tufanye pilot kwanza, wajengewe mahali wakae kwa muda, wajenge roshe ndefu, alafu familia zile zinahamia pale, alafu watengenezewe utaratibu wa kuwa wanalipa hela kidogo kidogo, after sometimes wanakuwa wana own ile house, lakini nyumba ni nzuri, kama ni bedroom 2, kama ni bedroom 3, na yule mtaa ichorwe, ziwekwe parking na kila kitu. Na akasema, akaoneshwa jirani, akakuta kuna bwawa la maji machafu, yani bwawa la mavi. Akasema wanafikiria na wataalamu wake wanaweza wakatransform ile kuwa gesi, waone kama wanaweza wakatafuta na kitu kingine wakaifanya kuwa yani wakafanya kuwa ni gesi kwa ajili ya kusupply some energy kwenye maeneo. Ile mpango nafikiri nilifikaga mpaka Ikulu ama wapi, ulikufa kwa sababu ya bureaucracy. Wale watu waliamua kurudi South Africa. Wakati Magufuli amekuwa rais, kuna wa South Africa walikuja Tanzania. Walikuja Tanzania, not wa South Africa, Wahindi, Wahindi, mimi niliwafahamu, walikuja kwa connection yangu. Wamekuja walikuja nafikiri baada ya ile ripoti ya CAG kuhusu Tanzania, walikuja kabisa kwa sababu walikuwa na ripoti ya CAG ya matumizi ya Watanzania wanavyospend so much kwenye hospitali za India, billions of money. Kwa wao wakawa na option ya kuweka hospitali kubwa kama Apollo Tanzania ambayo itakuwa inahudumia Central, hii East and Central Africa. Walipokuja Dar es Salaam mimi niliwapokea. Kuja na niliwapokea watu wazito sana, niliwapokea nikafanya nao kikao, akafikia ni Afrika, nikampigia waziri simu wa afya Ummy, nikamwambia hawa watu ni muhimu na hawa watu wanataka kukuona, hebu kutana nao, ongea nao, wana a very good plan. Sababu walikuwa wanaongelea hiyo health tourism kwamba unatengeneza hospitali kubwa kama Apollo, alafu unaleta professionals wakubwa, alafu una command East Africa and Central wote, wa Congo, wa Zambia, wa Kenya, wa wapi, ambao sasa India inakuwa sio option. Yaani Afrika Mashariki, Tanzania inakuwa option ya matibabu ya India kama yenye quality kama za Apollo ama ama somewhere in West. Wasikilize hawa. Nafikiri walienda Dodoma, wakachukua flight nani, wakachukua ndege asubuhi pale. Nikawapa na mtu mmoja wakaenda, mimi nilikuwa na shughuli Dar es Salaam. Nafikiri hawakuweza kuonana na watu wote kwa sababu watu wengine walikuwa wameenda kwenye bonanza. Naomba unielewe kwa makini sana.